السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وعلى آله وأصحابه وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. فإن مع المسلمين اثنتان هما الكلام والهدي، فأحسن الكلام كلام الله، ومن أحسن من الله قيلا، ومن أحسن من الله حديثا. وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، لذلك أمرنا أن نقتدي به ونتأسى به. فقال الله: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa tunaelekea kulimaliza na kukamilisha kumi la kwanza, fanaqulu lilmuhsini zid wa naqulu lilmuqassiri ud. Tunamwambia yule ambaye kwamba yafanya mazuri zidisha, na yule ambaye kwamba yafanya mabaya rudi nyuma urekebishe. Wakiulizwa walioko makaburini, jaribuni kutamani kitu ambacho kwamba watatamani ni laiti watarudishwa duniani waipate japo Ramadhani moja, waipate japo siku moja, wakati sisi tushamaliza siku sita, siku sita, wengine wako kwa tano. Sawa sana, tushamaliza leo, si ndio siku ya saba? Nasema mambo kwamba zishaisha, maanake leo haijaisha, si ndio? Tushamaliza sita, wengine wameshamaliza tano. Masikitiko ni yale aliyosema Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala. Ameenda kuzika sehemu. Zama hizo ilikuwa kutofautisha familia ya maiti si kwa kuangalia anaelia, kwa sababu ilikuwa watu wote walizwa na kifo. Lakini zama zetu saa hii ukitaka kujua familia ya maiti, angalia anaelia.
Sasa wakati huo ilikuwa ili ujue huyu yuhusika na maiti, unamwangalia ni yupi aliingia kaburini kuzika. Sasa Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala, mmoja katika wale watu walioingia kuzika, akamwambia, naomba nikuulize swali, huyu maiti tuliyomzika ni kitu gani anatamani? Akajibu na akasema, ikiwa yuko kwa neema, yutamani lau atarudishwa duniani azidi kufanya mazuri ili apate neema kubwa kuishinda ile aliyoipata. Na ikiwa yuko katika adhabu, yutamani arudishwe duniani ili atubie apate kusalimika na hiyo adhabu. Kwa hivyo wote watakaoingia kaburini, kama ni mwema akiingia kaburini atatamani, na kama ni mwovu akiingia kaburini atatamani, na wote watatamani kurudishwa duniani. Mwema yotamani arudishwe duniani ili afanye mazuri, na mwovu yotamani arudishwe duniani ili atubie. Sasa ajabu iliyoje, kile anachokitamani maiti hakipati, lakini wewe uliokuwa na uhai waweza kukipata, hauna muda nacho. Hili ndo jambo lenye kushangaza zaidi. Anasema Hasan al-Basri, ya ibna Adam ittaqillaha la tajtami alayka khaslatani sakratul mauti wa hasratul fauti. Ewe binadamu, mche Allah, usipatwe na majanga mawili, uchungu wa kifo na uchungu wa majuto kwa kuwa hujajiandaa na kifo. Kwa hiyo Uislamu, kama vile Ramadhani inaenda kimalizika, ndivyo maisha yetu kadri yanavyosonga tunazidi kumalizika. Ya ibna Adam innama anta ayyamun fa idha dhahaba yawmun dhahaba ba'duk. Bado tunaendelea na topiki yetu, mazingatio katika aya za kufunga. Wiki iliyopita tumeanza ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mulioamini, mumefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu, ili mupate kuwa wachaji Mungu. Aya imeanza kwa kusema enyi mulioamini. Ni nini maana imani? Kisheria maana imani ni i'tiqadun bil jinan wa nutqun bil lisan wa amalun bil arkan. Maana iman ni kuitakidi kwa moyo na kutamka kwa ulimi, na yale uliyoitakidi na kuyatamka uyasadikishe kwa matendo yako. Hii ndio imani. Na hayo yote matatu yametajwa kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba a'laha qawlu la ilaha illa Allah wa adnaha imatatu al-adha 'ani at-tariq wal haya'u shu'batun min al-iman. Asema imani iko sampuli 70 na kitu. Imani ya juu zaidi ni kutamka nutqun bil lisan, kutamka neno la ilaha illa Allah, na ya chini ni kuweza kuondosha maudhi barabarani, waondosha maudhi kupitia kiwiliwili, Tatu akasema alhayau shu'batun min aliman, na haya pia ni katika imani. Haya inahusiana na nini? Na moyo. Kwa hiyo hii hadithi ikataja hayo mambo matatu yanayohusiana na imani. Kuitakidi kwa moyo, haya imetajwa inahusiana na moyo. Kutamka kwa ulimi, qaulu la ilaha illa Allah, na kutenda kwa kiwiliwili, imatatul adha ani tariq. Na Allah tabaraka wa taala hapa ameanza kwa kusema enyi mlioamini. Katika Qur'an ukitaka kujua jambo zuri lililoamrishwa ni lipi na jambo baya lililokatazwa ni lipi, basi angalia mara nyingi aya zinazoanza ya ayyuhalladhina amanu, jua itakachofuatia ni kizuri umeamrishwa ama ni kibaya umekatazwa. Na kizuri ulichoamrishwa ni kwa faida yako, si kwa faida ya yule aliyokuamrisha. Kibaya ulichokatazwa ni ili wewe usalimike na madhara, si ati ukiyafanya yule aliyokukataza atadhurika. La, adhuriki na chochote. Na muumini wa kweli ni yule ambaye kwamba pindi anaposikia Allah ameamrisha jambo, moja kwa moja akimbilie kufanyaje? Kulitekeleza. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Hakuwa mu'min wa kike wala wa kiume, mu'min wa kiume wala wa kike, pindi Allah na mtume wake watahukumu jambo, awe na khiari afanye ama asifanye. La, ni moja kwa moja atakiwa afanyeje? Afanye. Moja kwa moja atakiwa afanye. Na hapa ndipo tunajaribu kurekebisha tatizo ambalo kwamba liko kwa wengi. Muumini akiamrishwa jambo kama la khairi yafaa akimbilia alifanye, kama la shari yafaa aliwache. Lakini leo tamkuta mtu mfano yafanya jambo akijua ni makosa, na ukimwambia wacha, yakwambia inshallah nawacha taratibu taratibu, nawacha taratibu taratibu. Mfano muone mtu avuta sigara, kwamba ustadh, mimi mwaka jana ilikuwa navuta pakti 3 za sigara, lakini kidogo kidogo sasa nimeanza navuta sigara 10 sasa hizi. Inshallah Mungu atanijalia nitawacha kabisa. Sheikh, kwa nini usiwache kabisa, wawache kidogo kidogo? Mbona wache kidogo kidogo? Je, naulizeni swali, je, mtu ambaye kwamba amekufa yuvuta sigara moja na mtu aliyokufa yuvuta pakti nzima, mbele ya Allah hawa wana hukumu tofauti ama hukumu moja? Huyu ataamua wewe ulikuwa vuta moja, wewe kidogo una afadhali. Wewe ulikuwa vuta pakti nzima, wewe ndio uko hatari. Wote watakuwa hukumu yao ni moja, watahukumiwa wote wavutaji sigara. Au yule anayevuta sigara moja anaitwaje? Ataitwa hivyo hivyo mvutaji sigara, si ndio? Na yule anayevuta pakti nzima ataitwa hivyo hivyo mvutaji sigara. Lakini utapata watu kama hao wanakuambia ustadhi. Lakini hata ukiangalia Qur'ani inatupatia funzo kwamba kila kitu waacha taratibu taratibu. Pombe kwanza mwakuja, yasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas. Allah hakuiharamisha moja kwa moja. Kwanza ametaja kwamba iko na madhara mengi na manufaa machache, kisha baadaye akasema la taqrabu salata wa antum sukara. Angalia, kwanza ametoka manufaa ni machache, madhara ni mengi, kisha akaja msikurubie swala hali ya kuwa mmelewa. Watu ikawa wanajizuia mpaka baada ya isha, ile mtu yajipiga kamnyeso vizuri, yuanywa fresh alewe, kwa sababu time ya swala mpaka alfajiri. Ikaja hatua ya tatu, innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibu la'allakum tuflihun. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo, mimi natoka kwa pakti moja naja kwa sigara 10, 5, 3, 2. Sasa mdogo mdogo, wache kuwa na haraka. Mtu kama huyu kweli yuko katika njia sahihi. Wale masahaba wao Wamekatazwa taratibu taratibu, kwa sababu dini ilikuja kwao wakiwa wao ni wageni na ile dini. Sheria ikawa yateremka taratibu taratibu. Sasa kati ya wewe Muislamu unayevuta sigara na sheria, ni ipi iliyotangulia? Hawa zama hizi ni ipi imetangulia? Ni sheria ama ni wao? Ni dini ama ni wao? Wale ilikuwa wameishi katika mazingira ya ushirikina, hawajui dini, ndo mwanzo waletewa dini, ndo maana wakapelekwa taratibu taratibu. Sasa wewe unaustadili na wale, wewe pia ni mgeni katika dini, mpaka wewe uende taratibu taratibu. Kitu cha pili, hawa wamepelekwa taratibu taratibu wakati hukumu haijatoka. Wakati hukumu haijafanyaje? Haijatoka. Lakini hukumu ilipotoka, pamoja na ule ule utaratibu, kuna watu labda walikuwa wakipiga lita 2 kwa siku, hawakusema basi hata kama hukumu imetoka nitajaribu nile half lita, ninywe half lita sasa ili niwache. Ilipotoka hukumu moja kwa moja watu walimwaga mageleni yao ya pombe yalimwagwa. Kwa hiyo moja kwa moja hukumu iko ushapewa, kitu hichi hakifai. Usianze kusema kila kitu taratibu taratibu. La, wewe wajua hii taratibu unaochukua utapata muda uishi mpaka siku ile utakapoacha kabisa, ndo Allah akuchukue. La, hujui. Waweza kuwa waacha taratibu taratibu ukafa kabla hujaacha. Sasa ni lazima ukimbilie mwanzo. Sasa muumini wa kweli akiamrishwa jambo moja kwa moja yuacha. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, nikiwakatazeni na jambo, idha nahaitukum an shay'in fajtanibuhu wa idha amartukum biamrin fa'tu minhu mastata'tum. Alipoanza kusema innama ahlaka man kana qablakum kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiyaihim fa idha nahaitukum an shay'in fajtanibuhu wa idha amartukum biamrin fa'tu minhu mastata'tum. Wameangamia waliokuwa kabla yenu kwa wingi wa maswali yao. Nikiwakatazeni na jambo wacheni, na nikuamrisheni na jambo litekelezeni kulingana na kiasi mnavyoweza. Katika kutekeleza inategemea na wewe mwenyewe, fattaqullaha mastata'tu. Lakini katika kuacha amesema fajtanibuhu, wacheni. Kwa nini? Maulama wasema kwa sababu kutekeleza jambo ndo kunaweza patikana uzito usilitekeleze kiukamilifu, lakini kuacha jambo hakuna uzito, ni wewe tu uamue, mimi nawacha, nawacha. Allah amewaongelesha waumini hapa. Waumini ni kina nani? Hasan al-Basri alipoulizwa mu'minun anta, je, wewe ni mu'min? Akasema imani imegawanyika sampuli ngapi? Mbili. Imani ya kwanza ni kuamini rukunu sita za Kiislamu, an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi. Ikiwa wakusudia mimi, je, naamini hizo? Basi mimi naamini. Lakini imani ya sampuli ya pili, namuomba Allah nijalie niwe katika imani hiyo, katika mu'min huyo ni yule ambao kwamba Allah amemtaja katika Qur'an, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Waumini wa kweli ni wale ambao kwamba akitajwa Allah nyoyo zao zinaingiwa na hofu zaidi, na wakisomewa aya za Allah zadatuhum imana, zinawazidisha imani. Na hapa pia tupata faida ya kujua ya kuwa kwamba imani ni kitu kinachozidi na kupungua. Kuna watu wanasema la, imani haizidi wala haipungui. Ukiwa wewe ushaamini, wewe imani iko pale pale maadamu umeamini. Hawa ni watu ambao kwamba ni murjia, wanasema la yadhurru ma'al imani dhanbun kama annahu la yanfa'u ma'a ta'ati kufru, haidhuru dhambi lolote iwapo wewe uko na imani, kama vile haimnufaishi mtu jambo lolote zuri iwapo yuko na ukafiri.
Mtu ikiwa si Muislamu akifanya jambo zuri apata thawabu? Sema la, hapati thawabu. Kwa hivyo wakaleta mizani hii, wakasema na hivyo hivyo mu'min akifanya dhambi ama maasi hapati madhambi. Na haya ni makosa makubwa. Tukisema kwamba imani haizidi wala haipungui, itakuwa tukusudia imani ya Abubakar na imani zetu ni sawa. Lakini pale Allah alipojalia imani yazidi na kupungua, ndo amepatikana fulani akawa ni bora na wewe ukawa chini yake. Sasa Allah ashasema zadathum imana, inawazidisha imani. Ni kitu gani chazidisha imani na ni kitu gani chapunguza imani? Maulama wasema al-imanu yazidu bit-ta'a wa yanqusu bil-ma'siyah. Imani inazidi kila unapomtii Allah, imani inafanyaje? Inazidi. Na kila unapomwasi Allah, imani inapungua. Kwa nini? Anasema Hasan al-Basri, malipo ya kufanya mema ni mema baada lile jema ulilolifanya. Yani pindi utakuwa umefanya jambo jema, lile jambo jema litakuvutia ufanye lingine jema. Hii yote ni neema ya kuwa wafanya mema. Lakini pindi utakapofanya maovu, adhabu ya kwanza ni lile ovu litakuvutia ufanye ovu lingine. Na hiyo ni kweli Waislamu, ni kweli kabisa, kwa sababu mtu yuingia kwa maasi kama vile yule mtu ambaye kwamba amevaa nguo nyeupe yotembea kwa matope. Kwa nguo nyeupe ukitembea kwa matope, huo unakuwa na tahadhari kiasi gani? Na kuwa na tahadhari nguo isichafuke, si ndio? Lakini baada ya kuwa nguo yako ishaingia matope, utasemaje? Ishachafuka, wacha tu nichafuke vizuri itafuliwa, si ndio? Wacha nichafuke vizuri itafuliwa. Ndio hivyo hivyo mtu katika madhambi yuingia kiuoga uoga taratibu taratibu, baada ya kusha kuingia sasa unasema si nitatubia, wacha nifanye vizuri, alafu baadaye nitafanyaje? Nitatubia. Kama wale ndugu zake Yusuf waliposema uktulu Yusuf au itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin, muweni mtupeni jangwani, kisha baadaye mtakuwa watu wema, bimaana mtatubia mjitakase. Hii ndio fikra ambayo kwamba watu wanaikuwa nao. Allah amesema, enyi mlioamini, kutiba alaykumus siyam, mumefaradhishiwa kufunga. Akatumia neno kutiba, na katika Qur'an, kwa sababu Allah hataki waja wake wachoke kwa neno moja, neno moja, bimaana ilikuwa atumie na waamrisha mufunge. Kila mahali yatumia maneno tofauti tofauti akikusudia amri. Kama hapa akiwa yuongelea jambo ambalo kwamba liko na mashaka na uzito, yatumia neno kutiba. Akiongelea jambo liko na mashaka, yatumia neno kutiba. Kisha tukasema Ijumaa wiki iliyopita, hapa hajajitaja yeye, hajajitaja yeye, amesema mumefaradhishiwa, hakusema mimi nimewafaradhishia. Mfano kama ile nyingine anasema kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli, kataba Allah, amejitaja, lakini hapa amesema kutiba. Kwa nini? Kwa sababu hii ibada inayokuja ni ibada iliyokuwa na mashaka. Sasa tukasema hii ni kuonesha maneno ya Qur'an vile ni mazuri, wahudu ila tayyib min alqawl, vile ni mazuri, kuna mashaka. Hata mtu akiwa yuafa akiwa toa wasia kwa mali yake pia kuna mashaka. Akasema kutiba alaykum idha hadara ahadakum almaut in taraka khaira lilwasiya. Pia vita viko na mashaka, akasema kutiba alaykumul qital, hakusema kataba Allahu alaykumul qital kwa sababu iko na mashaka. Allah ametufaradhishia kufunga. Ni nini maana ya kufunga kwanza? Ni nini maana kufunga? Maana ya kufunga ni mtu kujiziwia na vitu vitatu. Kujiziwia na vitu vitatu: kujiziwia na kula, kujiziwia na kunywa, kujiziwia na matamanio. Ikiingia hili jambo la tatu, ndio inakuwa wewe kufunga kwako ni ibada. Lakini ikikosekana hili jambo la tatu, inakuwa sasa wewe kufunga kwako kwa chakula na kunywa ni practice na ada, si ibada.
Kwa hiyo hili jambo la tatu hili likipatikana pamoja na haya mawili ndio inakuwa sasa umefunga ibada. Lakini hili jambo la tatu kwamba kuacha matamanio likikosekana, basi inakuwa utafunga ada na desturi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi al-Qudusi, kullu amali ibn adam lah illa as-sawma fa innahu li wa ana ajzi bihi. Kwa nini Allah asema kwamba huyu binadamu yada'u ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli, anaacha chakula chake, kinywaji chake na matamanio yake kwa ajili yako. Lakini iwapo mtu ataacha matamanio, aache kula na kunywa, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi nyingine, man lam yada qawla zuri wal amala bihi wal jahla falaysa lillahi haja fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu, yoyote asiyoacha maneno machafu, matendo maovu na jahal na ujinga, basi Allah ana haja yeye aache kula na kunywa. Sasa kufunga ni kujizuia na haya mambo matatu. Je, funga ya lazima, funga ya faradhi ziko ngapi? Ziko nyingi sana. Tukianza kutaja funga hii ni lazima, funga hii ni lazima, hatutazimaliza. Lakini chukueni tu formula hii. Funga za lazima ziko aina tatu. Ziko aina tatu. Aina ya kwanza ni funga ya lazima inayohusiana na wakati. Funga ya lazima inayohusiana na wakati. Ni funga gani hiyo? Ni funga gani hiyo ambayo kwamba yahusiana na wakati? Ha? Naam, Shahru Ramadhan. Shahru Ramadhan, mwezi wa Ramadhani ndo funga yake inahusiana na nini? Na wakati. Funga aina ya pili ni funga inayohusiana na sababu, sababu ya kisheria. Mfano, mtu ambaye kwamba amemfanyia mke wake dhihar na anataka kumrudia, anatakiwa afanyeje? Afunge. Sasa amefunga saumu kafara, imetokamana na sababu. Sawa. Mfano, mtu amemuua mu'min bahati mbaya, anatakiwa afunge miezi miwili mfululizo. Miongoni mwa fidia amewekewa ni kufunga miezi miwili mfululizo. Sasa hii ni funga iliyofungamana na sababu ya kisheria. Funga aina ya tatu ambayo kwamba ni lazima, mimi nimewatajia tu formula ili mupate kuelewa. Aina ya tatu ambayo kwamba ni lazima ni ile ambayo kwamba mtu mwenyewe atajiwekea ulazima. Kivipi? Mtu kutia nadhiri. Mimi natia nadhiri, nikipata kitu fulani Allah akinijalia nitafunga, basi inakuwa ni lazima ufunge baada ya kupata hicho kitu. Kwa hivyo formula ni hii tu, lakini ukija kuangalia funga za faradhi za lazima ziko aina nyingi sana. Allah kasema mbele, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu kufunga. Je, sisi twafunga kwa sababu waliotangulia pia walikuwa wafunga, ama kwa nini twafunga? Hapa Allah aliposema tumewafaradhishia kufunga kama waliofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu, hajakusudia kwamba sisi twafunga kwa sababu waliokuwa kabla yetu wanafunga. La, sisi twafunga kwa sababu Allah ametuamrisha tufunge, kwa sababu ameambiwa Mtume Muhammad, ittabi ma uhiya ilaika, fuata ile wahi ulioletewa wewe. Kwa hiyo miongoni mwa wahi alioletewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kufunga. Sasa kwa nini Allah tuambie kwamba tumewafaradhishia kufunga kama walivyofaradhishiwa kabla yenu? Kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, tujue ya kuwa ibada ya funga ni ibada anayoipenda Allah zaidi. Ndio maana hata wale waliokuwa kabla yetu pia walilazimishwa wafanyeje? Wafunge. Kama ibada ya swala, ibada ya swala Allah anaipenda zaidi kwa sababu waliokuwa kabla yetu wameamrishwa waswali. Isa ibn Maryam asema wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya. Asema rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati. Zakaria fanadathu al-malaika wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab. Ismail Wa kana ya'muru ahlahu bis-salati wa kana 'inda rabbih mardiya. Shu'aib, qalu ya Shu'aib salatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu abauna. Musa, wa aqimis salata li dhikri. Banu Israil, wa awhayna ila Musa wa akhihi an tabawwa'a liqaumikuma bimisra buyuta waj'alu buyutakum qibla wa aqimu as-salah. Kwa hiyo hii ibada ya kufunga pia Allah anaipenda zaidi, ndo maana hata waliokuwa kabla yetu wamelazimishwa kufanyaje? Kufunga. Kwa hivyo sababu ya kwanza ni kutufahamisha kwamba ibada hii Allah anaipenda. Sababu ya pili, hii ibada kwa kuwa iko na mashaka, Allah akatumia njia tatu ama nne kuweza kutuliwaza tusione kwamba ibada hii iko na mashaka, kwa sababu sisi ni umma bora. Ikiwa wale ambao kwamba si umma bora wamefaradhishwa kufunga na wameweza kutekeleza, je, nyinyi mliokuwa umma bora kwa nini mshindwe kuitekeleza? Sasa aliposema kwamba tumewafaradhishia kufunga kama tulivyowafaradhishia waliokuwa kabla yenu, kukupatia moyo wewe usione kwamba kufunga ni mashaka ukavunjika morali, ili ujue ikiwa wenzangu waliotangulia si bora kutushinda sisi na wameweza kutekeleza hili, kwa nini mimi nishindwe? Fanye bidii. Na hii ibada iko na mashaka kweli, lakini kwa sababu sisi ni umma bora tumekimbilia kutekeleza ibada hii, bali ikifika Ramadhani twapongezana. Twafanyaje? Twapongezana, tofauti na waliokuwa kabla yetu. Waliokuwa kabla yetu walikuwa wakiamrishwa mambo mengine hayana mashaka, lakini wao waonesha uzito kutekeleza, hata wafurahiki. Banu Israili walipoambiwa idhbahu baqara, kuchinja ng'ombe, kuna mashaka kweli, lakini wakabaki wakisema mahi ma launuha nini nini, wanauliza wameambiwa wachinje bakara kwa nini? Waambiwa wachinje bakara kwa sababu kuna uhuni ulifanyika. Mtu amemuua ami yake ili apate mali ya ami yake, kisha baadaye kadai ami yangu ameuawa. Sasa watu wakaenda kwa Musa, wakamwambia Musa, tutataka Mola wako kuambie ni nani amemuua huyu. Mtaka hivyo basi chinjeni ng'ombe. Wala akamwambia Musa, atattakhidhuna huzwa, watufanyia mzaa wewe, sisi tukuuliza nani amechinja, wewe tuambie tuchinje ng'ombe, mambo gani tena? Ndo Allah akasema katika Qur'an, wa idh qataltum nafsan fadara'tum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun faqulna idribuhu biba'dihha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta wa yuriikum ayati la'allakum ta'qilun. Walipomchinja ng'ombe wakaambiwa wachukue kiungo fulani kwa ng'ombe wampige nao maiti, kisha maiti atainuka atasema ni nani amefanyaje, amemuua. Hawa Banu Israili ilikuwa wakiamrishwa jambo hawasikii, hata kama jambo lina mashaka, lakini sisi tukimbilia jambo lililokuwa na mashaka na kupongezana na kufurahia Ramadhani imeingia. Banu Israili wamefikia hali ya kuwa mpaka Allah sema wa idh natakna aljabala fawqahum ka'annahu dhulla khudhu ma atainakum biquwa. Allah akajalia majabali yakang'olewa yakainushwa yakawekwa juu ya vichwa vyao. Chukueni hiyo Taurat na hukumu zake zifanyeni kazi, ama ile jabali tunawaangushia juu. Imefikia hali hiyo kwao. Lakini sisi kwa sababu ni umma bora, pamoja na kuwa kuna mashaka, tufurahia, tukimbilia kutekeleza hii ibada ya kufunga. Allah mwisho akasema lengo la kufunga ni nini? Kwa nini twafunga? Mbona wafunga? Si kila ibada tulioamrishwa na Allah lazima tuulize kwa nini twatekeleza. Sisi wajibu wetu ni kutii na kutekeleza inavyotakiwa. Hata alipokuja mwanamke mmoja akamuuliza Aisha radhiallahu anha, kwa nini mwanamke yualipa saumu lakini halipi swala? Aisha akamwambia, aharuriyatun anti, je wewe ni haruria? Sema la, mimi nauliza tu nijue. Akaambiwa, liannana umirna an naqdi as-sawm wama umirna an naqdi as-sala, kwa sababu sisi tumeamrishwa tulipe funga na hatujaamrishwa tulipe sala. Basi Lakini ukiuliza kwa nini, Aisha alikuwa ana uwezo kumjibu kwa sababu kulipa swala kuna mashaka, wanawake period yao 7 days, 15 days. Hebu fikiria 15 days mtu atalipa rakaa ngapi? Ataswali rakaa ngapi? Lakini amwambia sisi tumeamrishwa hivyo na tutekeleza hivyo. Kwa hivyo haitakiwi kila ibada ulize kuna hikma gani. Mbona magharibi tuswali rakaa mbili, alfajiri mbili, magharibi tatu, alfajiri mbili, mbona adhuhuri, alasiri na ishai nne, kwa nini? Ni wewe tu useme sami'na wa atana, tumesikia na tunatii. Lakini katika ibada hii Allah amebainisha kwa nini tumeamrishwa tufunge, la'allakum tattaqun, ili mupate kuwa wachaji Mungu. Kwa hiyo hili ndio lengo la kufunga. Ikiwa imekosekana lengo, basi tambua wewe hufanyi ibada itakiwavyo, unafanya ada. Nini maana takwa? Kumcha Allah tabaraka wa taala. Anasema Abdullah ibn Mas'ud, maana taqwa, taqwa Allahi huwa an yutaa fala yu'sa wa yudhkara fala yunsa wa yushkara fala yukfar. Ni atiiwe asiasiwe, na akumbukwe na atajwe asisahaulike, na ashukuriwe wala asikufuriwe. Mwingine akasema kwamba maana takwa ni kutekeleza maamrisho ya Allah ala nuri min Allah raja thawabillah, ni kutekeleza maamrisho ya Allah kutokamana na nuru ya Allah ukitarajia malipo ya Allah, na kuacha makatazo yaliyokatazwa na Allah kutokamana na nuru ya Allah ukiwa unaogopa na unachukua tahadhari usije ukakumbwa na adhabu ya Allah. Angalia Allah mbele akiendelea kutuliwaza kwa mashaka haya. Kwanza ametuambia kama kutiba ala alladhina min qablikum. Pili akasema ayyaman ma'dudat. Ayyam ni wingi wa yaum, na hii ayyam iko na maana kadhaa katika Qur'an. Ayyam iko na maana kadhaa katika Qur'an. Hapa imekuja ni masiku machache, kisha imekuja kwa jamu qilla, kwa wingi ambao kwamba ya uchache, ala wazni af'al, ayyam af'al. Hii ni wingi ambao kwamba ya uchache, lakini ni masiku machache yenye kuhesabika. Hii ayyam ina maana masiku, lakini katika aya nyingine ayyam inamaanisha neema. Allah sema wadhakirhum bi ayyamillah, na wakumbushe kwa neema za Allah, bi ni'amillah. Sio kwa tafsiri bi ayyamillah, kwa masiku ya Allah. Hizi ni neema. Allah sema ni masiku machache, bado kukupatia moyo wewe na ng'ana, zitaisha kwa sababu ni chache, la budda an tanqadhiya, lazima zitaisha. Kisha sema ma'dudat, siku chache kisha kidogo. Hapa akakuondoshea mashaka kwa uchache wa masiku. Pili, akakuondoshea mashaka kwa kukuambia kwamba wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Akasema faman kana minkum maridan au ala safar fa'iddatun min ayamin ukhra. Masiku machache yenye kuhesabika, tunang'ani ni masiku yapi hayo? Atakuja kubainisha mbele. Je, ni masiku ya Shaaban? Ni masiku ya Shawwal? Ni masiku ya Dhulqaida? Ama ni masiku ya mwezi upi? Ndio mbele ya kuja kubainisha, akasema shahru Ramadhan. Akaendelea kutuambia Allah, wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, na wale ambao kwamba wanaweza kufunga lakini hawataki kufunga watatoa fidia kulisha maskini. Kwa sababu mwanzo ilikuwa si lazima mtu kufunga, ilikuwa ni khiari. Kwa nini ni khiari? Soma haya mbele, faman tatawwa khairan fahuwa khairun lah wa an tasumu khairun lakum. Hapa muonesha kwamba kati ya kutoa fidia na kufunga ipi bora?
Amesema kufunga ni bora. Sasa hangekuwekea khiari baina mambo mawili kama kufunga moja kwa moja ni lazima. Alipoweka khiari ameonyesha kwamba mwanzo ilikuwa funga sio lazima, wengine watafunga na wengine hata kama waweza kufunga wao hawatakufunga watalisha. Lakini Allah tabaraka wa taala amesema faman tatawwa khairan fahuwa khairun lahu, kama yule ambaye kwamba yuwafunga na huku yafanyaje, yuwalisha, amefanya khairi zaidi. Lakini yule anayewacha kufunga na yuwalisha, basi atambue kufunga kwake ni bora kuliko kulisha. Wa antasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun, na mkifunga ni khairi kwenu zaidi iwapo nyinyi mnajua. Ndio hapo mbele Allah tabaraka wa taala akimaliza akabainisha kwa nini sisi twafunga mwezi upi, akasema shahru Ramadan alladhi unzila fihi Quran, mwezi mtakatifu wa Ramadhan ambao kwamba ndani yake imeteremshwa nini? Quran. Lugha ya Kiarabu ni lugha ambayo kwamba ni tajiri, tofauti na lugha ya Kiswahili. Lugha ya Kiswahili maskini sana. Katika Quran kuna maneno mawili haya, anzala na nazzala. Haya maneno mawili yamekusanywa katika aya moja, ya ayyuhalladhina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabi alladhi anzala ala rasulihi wal kitabi alladhi nazzala min qabl. Enyi mlioamini, mumwamini Allah na mtume wake na kitabu ambao kwamba nazzala ala rasuli, alafu mbele akasema wal kitabi alladhi anzala min qabl. Haya maneno mawili tafsiri Kiswahili wasema na kitabu alichomteremshia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mbele wal kitabu alladhi anzala min qabl, na kitabu ambacho kwamba umeteremsha kabla. Lakini haya maneno mawili ukija kuangalia maana yake kidogo imetofautiana. Kivipi? Neno anzala na neno nazzala inakusudia anzala ameteremsha chote kwa mara moja, na nazzala ameteremsha kidogo kidogo. Sawa? Ndio Allah sema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, bi maana Quran imeteremshwa yote kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Siku gani imeteremshwa yote? Inna anzalnahu fi lailatul qadr, tumeteremsha hiyo Qur'an yote usiku wa Lailatul Qadr. Lakini alipokuwa akiletwa mtume ilikuwa akiletewa kidogo kidogo, ndio hiyo inatumika neno nazzala. Tuko pamoja? Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Hii Quran ni uongofu kwa watu na ni ubainifu na furqan na uwazi zaidi. Hii Quran si uongofu tu kwa waumini, kwa watu wote. Mtu akihitajia uongofu akishika Quran atapata uongofu. Mkiangalia saa hii wakati wetu wa sasa huu, hata wale ambao kwamba wana sayansi mahodari wakija wakiangalia Quran wanapata mambo mingi Quran imeshafanya nini, imeshaongelea. Mfano saa hii kuna watu wanafanya plastic surgery, si ndio? Kujibadilisha maumbile. Je, hiyo imeongelewa kwa Qur'an ama haijaongelewa? Imeongelewa katika Qur'an. Allah alipoongea ahadi aliyochukua Iblis, asema wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah. Hii ni dalili tosha ya kuonyesha kwamba Qur'an ni maneno ya Allah, muujiza, kwa sababu wakati wa Mtume ilikuwa watu wafanye plastic surgery, hawabadilishi maumbile, lakini Allah ashataja kwamba Iblis amechukua ahadi, nitawaamrisha wabadilishe maumbile ulioomba nao. Hapa ikatosheleza kwamba sasa hii wakati wetu hii aya imeingia zaidi, kwa sababu sasa hii ndio utapata mtu mwanamume amejibadilisha kwa umbile la kike kupitia plastic surgery, ama mwanamke amebadilisha kwa umbile la kiume. Mmoja katika mwanasayansi, nikimaliza na haya tutaendelea wiki ijayo pale tulipofikia, amefanya upekuzi wake akaja kusema kumbe spider anaotengeza nyumba ni spider wa kike, sio wa kiume. Amefanya uchunguzi. Mara nyingi tukiona zile nyumba zimetengezwa tutasema zimetengezwa na spider, lakini tukiulizana, je, ni spider mwanamke ama mwanamume, huenda tusipate jibu. Lakini huyu akafanya uchunguzi akapata kwamba ni spider mwanamke.
Akija akitoa research yake akaambiwa hilo si geni, lishatajwa kwa Qur'an kwamba spider mwanamke ndio yotengeza hiyo nyumba. Imetajwa wapi? Mathalu alladhina ittakhadhu min duni llahi awliya kamathali al-ankabuti ittakhadhat baita, ikaikotao taanithi sakina, ittakhadhat baita, kuonesha huyu spider ni mwanamke ambao kwamba ametengeza nini? Nyumba. Kwa hiyo Qur'ani yetu iko na mambo mengi ya kimuujiza ambao kwamba mtu akitaka kuongoka akishika Qur'ani hii akiangalia na akipima wakati mtume amekuwa kule. Mtume sallallahu alaihi wasallam yaongea kwamba mtoto wakati kwa tumbo la mamake 40 days sperms, another 40 days zygote, another 40 days embryo, kisha baadaye yopatiwa uhai. Sasa jiulizeni swali, saa hii watakuwa wamejua haya kwa sababu ya kupitia vifaa vya kisasa, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijua namna gani haya? Alipima kizazi cha mwanamke kwa namna gani mpaka akajua kwamba siku 40 ni manii, siku 40 ni alaka, siku 40 ni mudgha? Alijua vipi? Hii yote inawaelimisha kwamba huyu hakuwa yasema maneno yake mwenyewe, ilikuwa ni wahi, yule anayeumba ndio alikuwa akimueleza. Sasa wakija wakizingatia Qur'an zaidi, itakuwa pia kwa wao ni uongofu. Qur'an hudan lilmuttaqin, na hii Qur'an ni hudan linnas. Natumai hapo ndo tutakomea katika mazingatio ya aya za kufunga katika Qur'an. Biidhnillah, Allah akitupatia uhai na uzima, wiki ijayo tutaendelea pale tulipofikia. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma taqabbal minna innaka anta as-sami'ul 'alim wa tub 'alayna innaka anta at-tawwabur rahim. Allahumma arzuqna tawbatan nasuha qabla al-maut wa husna al-khitam 'inda al-maut wa nutqa ash-shahadati fi al-maut wa qawla ath-thabiti ba'da al-maut. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.